Mama Sita, señorita, my love wangu. Oh, come on baby, come, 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 come. Oh, Mama Sita. Oh, baby wangu. Oh, señorita. Oh, my love wangu. Oh.
Wewe.
Oh, Mama Sita.
Mama Sita, Mama Sita, yuko wapi Mama Sita? Jana uliniambia mimi nimerogwa. Wewe hapa.
Lakini mdogo wangu, hii ilikuwa ndoto ya mchana tu.
Wewe umerogwa, mimi naondoka.
Nimerogwa? Lakini kweli hii ndoto mbona inanichanganya sana. Kwa hiyo ndoto ya mchana ni yote hivi? Nakuwa nimerogwa.
Nimelogwa, hata selewi mimi nipoje. Nimelogwa, muda mwingine najijua, muda mwingine sijui.
Mbozi boy, hivi kitokea umenipa mimba, utailea kweli? Na kama unavyomjua babangu ni mtata, ukinichezea atakuroga.
Ah, mama mtu. Yaani ikitokea hivyo moja kwa moja mjengoni. Wewe mama mtu, mimi baba mtu. Hata silembeshi yani.
Wewe sema hivyo hivyo. Na ambavyo unakaa kwa kakako, sijui.
Ah, bwana. Achana nao. Twenzetu mageto, sasa block ajikataa, yupo mishemishe.
Nilijua tu nikionana na wewe utaniambia hivyo. Sawa, naenda lakini sikai. Mbozi boy, naenda lakini sikai. Ukinichelewesha utaniudhi.
Mtaniua, mtanitoa roho kwa huyu niliyempata, jamani, mtanitoa roho.
Nimelogwa.
Mbona nakupigia simu zangu upokei, meseji zangu ujibu, alafu tangia nilipofika hapa unalia. Tatizo ni nini?
Wewe unadhani napata wapi ujasiri wa kupokea simu zako na kujibu SMS zako? Ingali juzi umenilatua kofi upande huu. Alafu umesema ukiniona unajisikia kinyaa.
Ah. Yaani hata sijielewi, ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha.
Wewe nimesha kujua njia zako. Umekuja kunishawishi hapa ili tukigombana tena unilatue kofi, si ndio?
Hapana, naomba unisamehe. Sirudii tena.
Nimelogwa.
Yaani siku ile nilijikuta tu sijielewe elewi.
Wewe unapenda sana kucheza na akili yangu Latifa. Eh? Wewe umeona umenilamba makofi jana, tena unataka urudie tena kunilamba makofi, si ndio? Au ushapata kimwanaume huko nje, kimekuliza unataka kuja kurudiana na mimi, si ndio?
Hapana. Yaani hata sijielewi, sijui nimelogwa.
Sihitaji maneno yako. Mimi mwenyewe nimelogwa vile vile. Nimekwambia sitaji msamaha wako, naomba uondoke Latifa. Ah!
Wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda. Wapi unakwenda mama? Nimelogwa, hata selewi mimi nipoje. Nimelogwa, muda mwingine najijua, muda mwingine sijielewi. Tambua ukinitenda lazima tunikulu.
Ehe. Velo, unapata wapi ujasiri wa kutembea na shemeji yangu?
Shemeji yupi unayemzungumzia wewe?
Hivi jana tu watu wametoka kuniambia kwa shemeji yangu ametoka kwako.
Shemeji yupi? Ah, unamsemea yule bonge bonge yule. Sasa mimi yule wa nini? Atafanya kazi gani yule? Eh? Mtu mwenyewe kanenepeana mbele aonekane nyuma atambuliki. Wa nini mimi? Alafu wewe tumeachana wewe. Unapenda sana totos. Gauni sipite, sketi sipite wewe yako. Samani Sauna. Kwa nini ulipofika kaka kakimbia?
Mimi sijui.
Ukiniambia hujui nakuwa sikuelewi. Maana umefika tu wewe, yeye kakimbia.
Hivi wewe unaweza ukanifananisha mimi nikaweza nikatoka na yule kijana?
Sio unaweza ukatoka naye. Umefika tu yeye kakimbia au mna mahusiano? Sauna. Au tuna share?
Hapana. Alafu wewe naomba usinifuatilie na sipendi kuniuliza maswali. Sawa eh?
Alafu hao wananitania ha?
Yaani mwingine afike, mwingine akimbie. Huyu kuna sehemu nitambana. Wataniambia tu. Sauna!
Mama, nimelogwa.
Hey, Nash baby huyo. Karibu mwaya.
Hai, asante. Vipi, mzima?
Mzima, niambie.
Poa tu.
Uko poa kweli?
Mimi niko poa tu.
Mwenzako. Lini si nilikutana na shemeji yako bwana. Mimi nilijikuta tu yani namfokea, namtukana na nikamnasa hadi kibao. Leo asubuhi nimeshituka sasa nikasema hivi labda nikamwombe msamaha nimemkosea. Bwana, nimemkuta leo Devi analia kama mtoto jamani. Nimemwomba msamaha, nimemwomba msamaha. Hajataka kunielewa. Na amenisukuma kabisa, yani hataki hata kunisikiliza. Sijui kwa nini.
Pole shoga yangu. Naomba nikuulize kitu. Hivi mtu mwenye mimba, yaani naambia tu dalili zake.
Dalili za mtu mwenye mimba. Anakuwa anajisikia kizunguzungu mara kwa mara. Mbona umeshtuka hivyo?
Wewe niambie tu vingine.
Anajisikia kula malimao muda wote. Alafu pia anakuwa yani anajisikia kichefuchefu.
Hai shoga yangu, yaani anajisikia kichefuchefu au ndo yani ndo tayari.
Au umeatimba shoga yangu?
Hapana shoga yangu, hapana. Shoga yangu, achana nayo. Utamwaga mama. Bye, mimi naondoka.
Haya, karibu mwaya. Haya Nashi baby. Huyu atakuwa ameatimba huyu.
Nimelogwa.
We kaka, unajua jana umeniachia maswali mengi kichwani. Hivi kwani we ni nani?
Mimi ni kama nilivyokuambia jana. Hebu ngoja kwanza. Wewe kijana.
Unasemaje mtu mfupi?
Kwa jinsi ninavyokuangalia na kuona matatizo sana wewe kijana.
Nina matatizo tena? Kwa hiyo
nyoshe mkono wako wima. Unanipataje mkono mchafu kijana? Huna heshima.
Kijamaa hiki bwana. Sawa.
Toba. Hii kweli ya moto. Alikuambiaje yule binti? Binti Sauna?
We, umemjuaje Sauna wewe?
Bana, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni mtabiri. Na huko unapoenda usiende, rudi ulipotoka.
Huku naenda kupata vitu vyangu kwa sababu imerudi. Huku naenda kupata vitu vyangu. Kwa hiyo ukiniambia nirudi huku unanichanganya ujue. Wakati imerudi nikashindwa kupata vitu vyangu. Acha wewe unatania wewe.
Kitakacho kukuta huko utanitafuta, utanisimulia.
Kitakacho kupata huko utanitafuta, utaniambia. Mimi nakuogopa.
Nimelogwa.
Oya blaza, vipi?
Eh bwana, kama kawa niambie damu yangu.
Ah blaza, siku hizi kukuelewa, yani mara umetoka unakimbia, mara mambo ya change ai vipi?
We, achana na ule binti. Yaani pindi nilivyofuata nikajua bongo moja vile pisi. Lakini pindi alivyogeuka hivi, alitoa mwanga fulani hivi kwenye macho yake. Kwanza hata ninavyomuona tu hivi natamani kumkimbia. Yule binti achana naye. Ni hatari mwanangu.
Haina noma blaza.
Toileti napeleka nimebebwa. Hadira.
Nimelogwa. Hata selewi mimi nipoje.
Hadira. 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 Kwa raha zangu.
Huyu nani? Hebu kwanza mshushe chini. Mshushe.
Mbona haribu starehe za watu sasa?
Vai. Huyu nani huyu?
Kwani
Vai, nani huyu?
Huyu ndio anayetolea hela ya kodi na hela ya chakula.
Toba. Huyu makanga. Shikamoo.
Kambe baba yako. Sawa?
Shikamoo.
Shikamoo ya nani? Kambe baba yako nyumbani. Mshenzi, hebu toka kwanza. Toka hapa.
Koti langu.
Unabakisha takupika kibao mshenzi wewe.
Nimelogwa, hata selewi mimi nipoje.
Vai. Kitu gani ambacho unakikosa kwangu? Eh? Kila kitu unachokihitaji kwangu nakupatia na kutimizia hadi kwa wakati. Lakini leo majukumu nayo kuja kuyapata hapa ndo kama haya hapa. Unaniletea wanaume nyumbani. Una maana gani? Nakuuliza Vai, nataka unijibu. Ninapokuuliza nataka unijibu. Sababu mimi itafika awamu nilipokasirika nitakasirika mara mbili yake. Naomba unijibu. Kitu gani ambacho nakikosa kwangu?
Hapana, ni shetani tu alinipitia.
Aha. Aha. Kumbe ndio hivi ninavyofanyaga siku zote nikiwa sipo. Sasa naondoka, usinitafute tena. Jinga wewe. Nakugharamia hapo bado unaendelea kufanya ushenzi hapa. Ukinitafuta nitakuja nikuumize.
Nimelogwa.
We bwana. Subiri kwanza. Hivi mjomba wako ana maana gani kuniingilia mimi kwenye anga zangu?
Shida nini?
Kanikuta mimi pale napata vitu vyangu. Ye kaingilia. Na mpaka sasa hivi nimesahau koti langu kule. Mwambie mjomba wako nitakuja kumpiga pigo moja hivi. Atakuja kula mtama mmoja hivi. Mjomba wako hivi kwa nini ananitafuta? Kwa nini ananitafuta? Na kwenda kujipanga nyumbani. Popote nitakapomuona mimi na yeye bifu letu alijaisha. Nitamtandika mtama mmoja hivi wapata hapa. Alafu nimesahau. Au basi.
Nimelogwa. Nimelogwa.
Akina dada mambo. Nyo akina dada, samani kwanza, samani. Mabinti, na kwanza mmeanza na dharau. Na wasalimieni mnanicheka. Labda niwaambie, huko mbeleni mna matatizo makubwa sana nyinyi. Hasa we Chipimbi, fupi mwenzangu, wewe utakuwa na ugomvi mmoja na yule dada mchawi wa kijiji kizima, wanamwita Sauna. Nipe mkono wako.
Usiwape watu wengine mikono, wataondoka na nyota bure.
Sawa. Wanasema samaki mkunja ngali mbichi. Sasa naona nyinyi tayari mshakauka. Wewe wanasema mficha uchi azai na mficha malazi kifo umuumbua.
He, we kaka, umetuita hapo tupa hizo ngonjera zako.
Kamuuliza aliyokupatia mjusi wako na mkapeane huko mlipokutana mara ya kwanza.
Shoga.
Achana naye mwana. Tanze.
Wapi unakwenda mama? Nimelogwa, hata selewi mimi nipoje.
Yaani yule shoti yule pale anapofoka foka ilibaki hivi. Nimtindue mateke, nimpige pigo moja linaitwa Karihinya Mbandule. Niletee kwanza koti langu.
Hata hivyo ile koti nimekuibia.
Na wewe ungesema.
Yule ndio anayenilea mimi.
Sawa, kwa nini usingesema? Mpaka unyama wangu unabaki. Ila mwambie yule shoti. Sasa kwa kuwa sasa hivi Sauna kanirudishia mambo ni humu tu. Humu tu. Inatakiwa sasa hizi tuwe tunakutana huku, sio nyumbani, huku. Kwa sababu Sauna namjua yule akili zake. Anaweza akatokea hata hapa tu. Namjua. Ila sasa hizi kwa kuwa na mimi mwenyewe sasa hizi nimeshajipiga kitu fulani kinaitwa kivumbasi. Kivumbasi. Hawezi akaniona yule. Hawezi. Subutu. La. Hey, jamani.
Nimelogwa. Nimelogwa.
Kumbe Hao ndo wanapokutanaga huku, na yule mdada ndio jeuri yake. Ali atanitambua. Naichukua tena naifungia kwenye chupa.
Nimelogwa. Oh. Nimelogwa. Maumivu haya kwa nini unanipa? Unatesa vibaya, simanzi unanipa. We mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda, unanipa moyo wangu vidonda. Wapi unakwenda mama? Nimelogwa, hata selewi mimi nipoje.